Posti ukasema baada ya mimi kuanza kumnawa Mange Kimambi na watu wameanza kujibu. Kuna mtu nikaona kaiposti ile posti yako akasema wewe sio wa kwanza kumjibu Mange. Tulikuwa wengi tumemjibu. Wewe umekuja baada ya sisi kujibu. Kuna ukweli hapa ndugu yangu? Wajibu kwao na Watanzania na dada yao wa taifa.
Hapo anasema ukipigwa kama umepiga na ukipiga kama umepigwa, au sio? Ngoja nikufundisheni, niwafundishe kitu. Hata kama mlimpiga, mkumpiga pale ambapo nilipompiga mimi. Sasa taifa zima limekubali kwa Lukamba. Wewe ni nani? Umeelewa? Sasa nimetoa fursa kwa vijana kama unavyoona. Vijana na wenyewe kidogo wamejaribu kufanya usubutu. Kwa ni vizuri kidogo. Nani wewe unamjua nani alishawahi kupigana naye yule dada akamweza?
Cha wako iko wapi cha wako?
Anakuja na wasemaji wengi. Unaweza kidogo ukanisifia kidogo?
Mimi hapa niko na tajiri yangu, sio shida zake, sio, mnanielewa?
Ni msemaji.
Unajua hicho tumenunua shilingi ngapi?
Ngapi tajiri?
Milioni 30.
30 million.
Milioni 30. Umeona kiatu?
Dola za Kitanzania.
Kiatu hakuna msanii aliovaa hapa Tanzania, sio, mnanielewa?
Hii
Hichi kiatu hakuna msanii aliovaa.
si ni Air Force hiyo?
Alafu sasa huko 10 naenda kwenye 9. Unajua juzi tulikuwa studio na bwana huyu, tukatoa nyimbo fulani vya kumchana msanii wa Kenya. Hakuna rap hapa Tanzania aliofanya, sio, mnanielewa? Yaani hakuna mtu aliyothubutu. Ila huyu ni kioo cha jamii. Tanzania bila Lukamba hakuna. Na kuna usemi mmoja nawaambieni. Akija mtu akimchukua Lukamba kwa show, tunawapa Watanzania wote, wasanii wa Tanzania kama nyongeza. Nimemaliza, tajiri ongei sana.
Tajiri kali. Najaribu kuwaonyesha how life is, vijana.
Na raha.
Maisha yanawezekana.
Sasa hivi Lukamba kajipata.
Vibaya mno, life limekubali.
Msanii pekee mwenye chawa Kenya.
Naomba msemo mpya. Mambo vipi ndugu yangu?
Poa kakangu, mzima.
Upo? Babe, tupo hapa, tunakuja hapa kabisa.
Mbona kuna mke wetu? Ni mke wetu anaolewa suni.
Jamani msoja dadangu.
Anaolewa suni. Subiri.
Ngoja msemaji kwa
Huyu ndo anaolewa suni.
We.
Alafu shughuli mimi ndo nimeibeba shughuli yake.
mama.
Yaani nafagia uwanja mimi mwenyewe. Cha kwanza nataka niongee na wale wachafu kuoga wale ambao wanamtaka Lukamba.
Na
Lukamba ni mume wa mtu. Mke wake ameshamvisha pete. Ameshamtolea barua mahali. Hivi kesho kutwa tumechukua boti. Ile boti ni, yani boti ni balaa, tumerekodi siku tatu tunakaa kwenye maji na mke wetu.
mama.
Yaani hiyo.
Iache na mke wetu. Alafu mke wetu ni mzuri, mbona umeona mzuri. Wale subiri, wale vinjiti wale.
Vipi?
Wale vinjiti hapa wajipange. Nani anafanana na
Malizia.
Mmemwona mke wetu? Mke wetu sio kisturi, mke wetu ni mrefu, sio kisturi huyu. Mke wetu ni mrefu, amejizatiti, yani ni mke mzuri kama malaika. Kwa hiyo ndoa tunayo, tutambana nayo, tunamkaa nayo muda wote. Mjipange, shughuli tunayo.
Milioni 70.
Yes. Mali milioni 70.
Pilau litaliwa.
Shemeji. Kama ninavyowajua Tanzania, naombeni mumpokee binti ni mzuri. Bana, wasanii tunawajua. Wasanii mkishasikiaga demu ana hela, macho yanawatoka kama nini. Wasanii tunawajua. Achaneni na masuala ya safari.
Wavulie miwani wewe.
Safari inaua mtu.
Lukamba, naomba nikuulize swali la mwisho.
Nimemaliza.
Na huyu naye pia anatoa hela kama alivyokuwa anatoa dada yetu yule aliyopita. Anakuhudumia na nini kama walivyokuwa wanasemaga.
Huyu anamwaga atoi.